Yes, karibu tena mwanamichezo. Taarifa mara baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kutangaza kuwashughulikia wale wote ambao wamevunja taratibu na kanuni zinazosimamia mpira wa miguu, lakini pia kushirikiana na wale wote ambao wamefungiwa wakiwa wapo katika adhabu yao, lakini wanajihusisha na masuala ya soka. Haji Sunday Manara, taarifa hii imekuwa kama ndiye mhusika mkuu katika taarifa hiyo, ikimgusa moja kwa moja. Hivyo basi hiki ndicho alichokijibu Haji Sunday Manara mara baada ya taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Lakini nikwambie tu aliweza kuandika kwa lugha ya Kiarabu, mimi nimekutafsiria. Ameandika kuwa: O Mungu, omba dua kamili na mpe rehema kamili bwana wetu Muhammad ambaye mkataba ulisainiwa naye. Uchungu hutulizwa kwa hilo na mahitaji hutimizwa kwa hiyo. Ukosefu huipata na pete nzuri na mawingu yanamiminika kwa uso wake wa ukarimu na kwa familia yake na masohaba katika kila mtazamo na pumzi kwa habari yake yote. Mwisho wa kunukuu. Hicho ni kile ambacho Haji Sunday Manara ameweza kukiandika mara baada ya taarifa kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu TFF likiwaonya wale ambao wanashirikiana na watu ambao wamekwisha kufungiwa kutokana na kanuni za soka ambazo zinaongoza mpira wa miguu Tanzania. Akiwepo Haji Sunday Manara ni miongoni mwa watu ambao wapo katika kifungo cha miaka 2 na faini ya shilingi milioni 10 kuto kujihusisha na soka la Tanzania ndani, lakini pia nje ya soka la Tanzania.